Alafu sasa kitu kingine Moze, hawa askari wetu nao kidogo mimi wananipa tatizo. Kwa sababu gani? Kama jamaa aliweza kwenda kituo cha polisi, sawa, japo wanasema anaenda polisi kwa wa kwanza ndo anakuwa anakuwahi, na wakaja wakamkamata yule fundi kumweka ndani, mpaka jamaa anakuja kumtolea mdhamana, sio alilala ndani. Ushanielewa?
Ndio.
Sasa hii inakuwaje hawa mapolisi nao? Yaani sijaelewa hapo inakuwaje yani.
Yaani hapo hapo labda mimi nikwambie kitu kimoja ambapo ni pointi ya msingi kwamba askari kumkamata kumweka ndani lazima wafanye hivyo kwa sababu ni haki yao, lakini pia wanafanya kazi, lakini pia wanafanya uchunguzi vile vile. Huwezi ukakurupuka tu ukasikia nikaamini maneno yako kwa sababu unashutumiwa. Kwa hiyo lazima tufanye upelelezi then tukijua kwamba nikuweke ndani.
Nije nikuchukue nikuweke ndani kwanza.
Kwa hiyo utaona kwamba baada ya kugundua kwamba ni kweli wale wahusiki, basi wakaamua wakawaachia na mwisho wa siku akamwambia hii kesi tuachane nayo.
Wawaache.
Kwa hiyo pointi ya msingi mimi nadhani kwa askari sio kana kwamba walikosea sana, ila walikuwa katika kazi yao.
Ya kuweka mambo sawa. Basi kwa hiyo ndio hicho ambacho kimetokea bwana, maeneo ya Chanika kule. Vituko kama kawaida, Chanika wanachanika sawa sawa.
Haviishi kila kukicha.